Bana. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 8, tukiwa tumebakiwa na siku moja tu tuweze kumaliza mwezi huu hapa wa 8. Sasa kitu cha msingi na kizuri unaweza ukajitathmini ukaona, je, ulivyokuwa umevipanga mwezi wa 8 umevifanya? Na kama hujavifanya unatakiwa uweze kufanya nini? Sababu mwezi tayari umekwisha. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari. Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaalika wafanyabiashara wa Cuba na serikali ya nchi hiyo kuweza kuwekeza katika uzalishaji wa sukari na kujenga viwanda vya kutengeneza dawa za binadamu hapa nchini. James Letu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Tamim Wadam.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa mwaliko huo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Cuba nchini Tanzania Jorge Lopez Tomo. Dr. Magufuli amemhakikishia balozi huyo kuwa serikali ya Tanzania itatoa ushirikiano wa kutosha kwa mfanyabiashara yoyote au serikali ya Cuba itakapojitokeza kuwekeza katika uzalishaji wa sukari na utengenezaji wa dawa za binadamu. Naye balozi Jorge Lopez Tomo amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kuiendesha serikali na kumwahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania.
We talk about it, we talk about how to increase our cooperation and how to do our best in order to work together with Tanzania to develop our relations, to develop our economy, to develop our countries.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa India hapa nchini Sandeep Arya kuhusu hatua zinazoendelea kuchukuliwa baada ya ziara ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Katika mazungumzo hayo, Balozi Sandeep Arya amesema wawekezaji kutoka India wanaendelea na majadiliano na Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC juu ya utekelezaji wa mradi wa kusambaza gesi majumbani. Naye Rais Magufuli ameonyesha kufurahishwa na uwepo wa miradi hiyo itakayoleta manufaa kwa pande zote mbili.